Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari. Tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Kamila Mbwana, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Kwenye biashara tutakuwa naye Miriam Laponi na kwenye habari za michezo tutakuwa naye Wahabi Limei. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Tanzania yasisitiza kuendelea kuthamini ushirikiano uliopo na taifa la Marekani. Tanzania yasajili miradi mingi zaidi ya uwekezaji mwaka 2024. Na katika habari za kimataifa, mkuu wa kitengo cha ulinzi wa rais Korea Kusini ajiuzulu.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amesema Tanzania inathamini ushirikiano uliopo na taifa la Marekani ambao umetoa mchango katika maendeleo ya sekta mbalimbali. Tunaungana na Nezia Masinde.
Makamu wa Rais amesema hayo wakati akifanya mazungumzo ya kumwaga balozi wa Marekani nchini Tanzania anayemaliza muda wake Michael Battle, mazungumzo yaliyofanyika Ikulu Chamwino mkoani Dodoma. Amesema ushirikiano uliopo umechagiza maendeleo katika sekta ya afya ikiwemo mapambano dhidi ya ukimwi kupitia mfuko wa dharura wa Rais wa Marekani wa kupambana na ukimwi, huduma za afya ya mama na mtoto pamoja na programu ya M-Mama. Makamu wa Rais amesema Tanzania inatarajia kuendeleza ushirikiano na balozi ajaye wa Marekani katika maeneo mbalimbali ikiwemo kuongeza kiwango cha ufanyaji biashara pamoja na uanzishwaji wa usafiri wa ndege wa moja kwa moja kutoka Marekani hadi Tanzania ili kuvutia watalii. Ameongeza kwamba ni muhimu kuendeleza ushirikiano katika sekta ya elimu ikiwemo utoaji mafunzo kwa vijana na kuwajengea uwezo ili kuwa na rasilimali watu bora itakayosaidia kuharakisha maendeleo. Kwa upande wake, balozi wa Marekani anayemaliza muda wake Michael Battle ameishukuru serikali ya Tanzania kwa ushirikiano alioupata na kuahidi balozi ajaye ataendeleza mafanikio mbalimbali yaliyopatikana.
Shukran sana Nezia Masinde na taarifa hiyo. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema serikali imeamua kuongeza idadi ya barabara zitakazojengwa kwa kiwango cha lami hadi kufikia kilomita 300 mijini na vijijini. Taarifa na Nezia Masinde.
Rais Dr. Mwinyi ametoa tamko hilo alipofungua barabara ya Ukutini Bandarini wilaya ya Mkoani mkoa wa Kusini Pemba na kubainisha kuwa uamuzi huu umefikiwa na serikali kufuatia kuongezeka kwa maombi ya wananchi walioomba kujengewa barabara katika maeneo mbalimbali. Akizungumzia barabara ya Ukutini Mtangani Bandarini aliyofungua, amesema ni hatua muhimu kwa kufungua fursa za kiuchumi na kuimarisha fursa za kijamii, huku akieleza kuwa sanjari na usafiri, barabara hiyo ya Ukutini Bandarini itafungua fursa za ajira kwa kuwa kuna bandari na hoteli katika eneo hilo. Aidha, ameeleza kuwa mkataba wa wananchi na serikali yao ni ilani ya uchaguzi, hivyo kuna kila sababu ya kujivunia kwa yote yaliyofanyika katika ujenzi wa barabara.
Na hii ni kwa barabara zote, barabara za mijini na barabara za vijijini. Kama mlivyosikia hapa awali, barabara za vijijini hizi tulipanga kujenga kilomita 275 Unguja na Pemba, lakini kutokana na maombi ya wananchi pale ambapo barabara inapita na wengine wanasema basi nasie kidogo hapa au tufikishieni katika kijiji chetu, tumeunganisha zile hesabu na nimeshatoa kibali kwamba tuongeze angalau kwa awamu hii ya kwanza tufike kilomita 300 ya barabara za vijijini. Kwa sehemu kubwa sana tutakuwa tumewagusa wananchi, maana barabara ni uchumi. Ukiwa na barabara nzuri kama hii, huduma za kiuchumi zitafunguka. Wale wanaosafirisha mazao itakuwa ni rahisi zaidi. Lakini hata huduma za kijamii, tumesikia hapa katika utenzi kwamba hata wajawazito walikuwa wanapata tabu sana ya kufika hospitali kwa sababu ya barabara mbovu tulizokuwa nazo vijijini. Leo tunafungua fursa za kiuchumi, lakini vile vile tunasaidia sana kuhakikisha huduma za kijamii ikiwemo hospitali na vijana wetu wanaokwenda katika skuli basi hawapati tabu ya usafiri kufika katika maeneo hayo.
Naye Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Dr. Khalid Salum Mohamed amewahakikishia wananchi kuwa serikali haina ubaguzi katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo hususan ujenzi wa barabara, na kwamba zote za mkoa wa Kusini Pemba zilizomo katika mpango wa ujenzi zitajengwa kwa awamu.
Lakini niwashukuru sana wananchi wa Ukutini Mtangani hadi bandarini. Mheshimiwa ametupa mashirikiano makubwa sana, na kwa ujumla Pemba tunapata mashirikiano makubwa sana kutoka kwa wananchi. La kwanza, wanasamehe vipando vyao, miti na vipando wanasamehe.
Tumewaomba wafanye hivyo na bila kinyongo wanafanya hivyo. Zinapofikia nyumba, nyumba ndio tunalipa fidia, lakini kwenye vipando wamejitahidi sana katika kuhakikisha kwamba hawazuii kazi hii. Vipando vinaondolewa na miti inaondolewa. Lakini pia tuwashukuru, wamestahamili sana ndugu zetu wananchi wa Pemba pale tulivyoanza ujenzi wa barabara za vijijini kule Unguja. Zilikwisha anza kutoka fitna kama kawaida kwamba Pemba inaachwa, lakini haikuwa dhamira waachwe, kwa sababu mradi huu ni mmoja, una kilomita tulizoanzia kilomita 275.9, lakini sasa zimepanda kutokana na maelekezo yako Mheshimiwa mgeni rasmi, zinakaribia sasa kufikia kilomita 300 kutokana na maombi ya wananchi.
Barabara ya Ukutini Bandarini yenye kilomita 4.6 iliyojengwa na kampuni ya Iris inayokadiriwa kugharimu dola milioni 2.658 ni miongoni mwa mradi wa ujenzi wa barabara za ndani zenye urefu wa kilomita 275.9. Katika hatua nyingine, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi amewanasihi waumini wa dini ya Kiislamu kuitumia vizuri misikiti kukabiliana na changamoto katika jamii. Alhaji Dr. Mwinyi ametoa tamko hilo alipojumuika na waumini wa dini ya Kiislamu katika ibada ya sala ya Ijumaa na kuufungua msikiti mpya wa Chanjani Mwanamashungi, wilaya ya Chake Chake, mkoa wa Kusini Pemba, na kueleza kuwa ni vyema misikiti ikatumika kwa kusali, kusoma pamoja na kuitunza ili iwe na mazingira mazuri kwa ibada. Akizungumzia suala la amani, Alhaji Dr. Mwinyi amewahimiza waumini wa dini ya Kiislamu, viongozi wa dini na wanasiasa pamoja na waandishi wa habari kuhubiri amani zaidi wakati nchi ikielekea katika uchaguzi mkuu.
2025, mwaka huu ni wa uchaguzi. Nchi yetu huwa inatetereka kila kipindi cha uchaguzi. Tumuombe Mwenyezi Mungu safari hii sote tuweke nia, tuweke dhamira ya kufanya uchaguzi wa amani na usalama. Miaka hii mitano hii tunaoenda nayo sasa, tumepata amani, tumefanya mambo mengi ya kimaendeleo. Ukikosa amani huwezi kufanya hata moja. Na inshallah Mwenyezi Mungu atuwezeshe tuingie katika uchaguzi kwa salama, tumalize kwa salama, na inshallah atuwezeshe katika kipindi kijacho tuweze kupata maendeleo mengi zaidi.
Naye katibu wa msikiti wa Chanjani Mwanamashungi Sheikh Hassan Suleiman amesema suala la kuimarisha msikiti ni jambo jema na ni jukumu la waumini waliomwamini Mwenyezi Mungu, huku akiwasihi waumini wa dini ya Kiislamu kutambua nafasi ya misikiti na kusaidia jamii, hususan makundi maalumu, yatima na wajane. Kwa upande wake, katibu mtendaji ofisi ya Mufti Sheikh Khalid Ali Mfaume amewasisitiza waumini wa dini ya Kiislamu kuwa na utaratibu wa kutoa sadaka, kwani kuna manufaa makubwa kwa kila muumini.
Sallallahu alaihi wasallam wa huwa yaqra'u, hali ya kuwa nikamwona Mtume anasoma sura Alhaakumut Takathur, imekushughulisheni mno kutafuta wingi wa mali, hata kwa kusema uongo, kwa haramu, almuradi mnatafuta mali tu. Hata zurtumul maqabir, mpaka mnaingia makaburini, mnachokitafuta hamjakipata. Huyu sahaba anasema nakwenda kwa Mtume namsikia anasoma hii aya, kisha Mtume akasema yaqulu ibnu Adam, kisha anasema mwanadamu, mali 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 yangu mali yangu, wa malaka min malika illa ma akalta faafnaita, hakuna chochote katika mali yako isipokuwa kile ulichokula ukamaliza. Ulichokula ukamaliza, kile ndio cha kwako, ulichobakisha si cha kwako.
Ni taarifa yake Nezia Masinde. Serikali kupitia Wizara ya Mipango na Uwekezaji imeeleza kuwa zoezi la uchukuaji maoni kwa ajili ya Dira ya Taifa ya Maendeleo mwaka 2050 inatarajiwa kuhitimishwa Jumatatu tarehe 13 mwezi huu, huku mchakato wa dira ukitegemewa kuhamia ngazi ya maamuzi kabla ya mchakato kukamilika na kusainiwa na rais mwezi wa 5 mwaka huu. Taarifa ya Goodluck Msola.
Akizungumza wakati wa zoezi la kuchukua maoni kutoka kwa wadau wa maendeleo nchini, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo amesema mpaka sasa mchakato wa uchukuaji maoni unaendelea vyema, huku serikali ikitarajiwa kukamilisha mchakato huo katika ngazi zote ikiwemo ile ya maamuzi.
Ni kwa ujumla wake wameeleza kuridhishwa na maudhui ambayo yamo katika rasimu ya dira. Wametoa maeneo ya kuyaangalia zaidi, hususan swala la vijana na swala la elimu. Haya ni maeneo ambayo nadhani wamesema tuyasisitize, lakini kikubwa wamesisitiza kwamba watashirikiana na serikali katika kutekeleza dira hii pale ambapo itapitishwa, na nimewapa timeline kwa maana ya tunapoelekea ni kwamba Muda wa mwisho wa kukusanya maoni kwa njia hii ni Jumatatu tarehe 13 Januari. Baada ya hapo tutakuwa na wiki moja kukusanya maoni kwa njia ya maandishi kutoka sasa kwa kweli mpaka tarehe 20. Baada ya hapo timu itakamilisha rasimu hii na kuanzia Februari tutaanza michakato ya kuidhinisha dira ya taifa maendeleo katika vyombo vya kiserikali ambayo tutakwenda nayo mpaka Machi, na baada ya hapo dira hii itakwenda bungeni kwa ajili ya kujadiliwa na hatimaye kuidhinishwa, na ikishaidhinishwa tunatarajia izinduliwe rasmi mwezi wa 5 ama mwanzoni mwa mwezi wa 6.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa diplomasia ya uchumi kutoka Wizara ya Mambo ya Nje, Balozi John Ulanga, amesema wadau hao wa maendeleo wameridhika na hatua ya Tanzania kuendesha mchakato wa kuandaa dira ya maendeleo ya mwaka 2050, huku akitaka mkazo uwekwe zaidi katika maeneo ya elimu na vijana.
Wadau wametupa maoni ya baadhi ya maeneo ambayo wangependa tuyaboreshe zaidi. Kwa mfano kwenye eneo la namna gani tunatumia nguvu za vijana ili kuhakikisha kwamba vijana kweli inakuwa nguvu ya kuleta mafanikio, kwa namna gani tunaweza kutumia mabadiliko ya teknolojia ili kusaidia kwamba teknolojia itusaidie kufikisha malengo yetu ya mwaka 2050. Kwa hiyo kweli ulikuwa ni mkutano mzuri. Wadau wa maendeleo wametoa ahadi ya kwamba wataendelea kuisaidia nchi yetu ili iweze kufikia malengo yaliyopo katika dira ya mwaka 2050.
Akizungumza kwa niaba ya wadau wa maendeleo, Jade Jonathan kutoka shirika la maendeleo la Korea KOICA amesema wadau hao wameridhika na mwenendo wa Tanzania katika kuandaa dira ya maendeleo ya mwaka 2050, huku akiahidi kuendelea kuunga mkono Tanzania katika hatua zote mpaka kukamilika kwa dira hiyo.
Tumefurahia hii vision hasa katika sekta ya elimu, mipango ya elimu pamoja na afya, na tunafurahia na tuko tayari kufanya kazi na serikali ya Tanzania ili kuweza kuleta rasimu hii kuwa kuweka mpango mkakati wa kuweza kuleta rasimu hii kuwa a reality.
Asante Goodluck Msola na taarifa hiyo. Bodi mpya ya afya na kamati ya usimamizi wa hospitali ya halmashauri ya wilaya Shinyanga zimetakiwa kusimamia vyema utoaji wa huduma bora za afya na ukusanyaji wa mapato ili kuboresha miundombinu ya afya uliofanywa na serikali uwe na manufaa kwa wananchi. Mwamvita Mkondo ametuandalia taarifa kutoka Shinyanga.
Agizo hilo limetolewa na mkuu wa wilaya ya Shinyanga Wakili Julius Mtatiro wakati akizindua bodi hiyo mpya ya afya na kamati ya usimamizi wa halmashauri ya wilaya ya Shinyanga na kusema kuwa serikali imetimiza wajibu wake wa kuboresha miundombinu ya afya na kilichobaki ni usimamizi bora wa utoaji wa huduma za afya kwa wananchi.
Utoaji wa huduma bora ndio kipaumbele chenu. Wananchi wanahitaji huduma bora. Yaani mambo mengine yote mtasimamia, lakini mnapokutana kwenye vikao vyenu lazima kujadili kwa kina maeneo gani yenye udhaifu yanatorosha mianya ya mapato, yanafanya hospitali zetu zisipate mapato. Kipaumbele chetu kikubwa masuala ya bima, kuhakikisha kuna mikakati gani ya uhamasishaji wa wananchi kata bima, ndio kazi ya bodi ya
Dr. Nuru Yunge ni mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Shinyanga amebainisha baadhi ya majukumu ya uendeshaji wa bodi hiyo, huku mwenyekiti wa bodi hiyo mpya ya afya Adiliani Joseph amesema kuwa ushirikiano ndiyo nguzo bora itakayoweza kuwasaidia kutekeleza majukumu ya bodi hiyo.
Ya muhimu sasa kwenye hizi bodi za huduma za afya pamoja na kamati za usimamizi wa hospitali pamoja na kamati za vituo ni kuhakikisha haya ndio majukumu makubwa, jamii inapata huduma bora za afya inazozimudu na zinazoimarisha afya zao. Ndio maana mambo yote ya kimaamuzi sasa hivi yanaanzia kwenye hizi kamati.
Kikubwa kilichoongelewa hapo, tushirikiane. Mimi peke yangu au DMO peke yake na timu yake au bodi peke yake, bila kushirikiana hatutaweza.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Shinyanga Ngasa Mboje amesema licha ya kuwapongeza wajumbe hao wapya waliochaguliwa kuiongoza bodi hiyo kwa muda wa miaka 3, amesisitiza haki na wajibu ili kuleta tija na kubadilisha pale palipokuwa pana suasua.
Haki na wajibu viende pamoja. Kwa ujumla, haki na wajibu viende pamoja. Manake tukipiga kazi kwa imani ile ile ambayo tumeaminiwa na wenzetu, tija itakuwepo. Tutabadilisha pale ambapo palikuwa kana suasua, huduma zitaboreka, zitakuwa nzuri sana.
Ripoti kutoka hapa mkoani Shinyanga, mimi ni Mwamvita Mkondo wa TVE.
Shukrani sana Mwamvita na taarifa hiyo.
Imeelezwa kuwa kukamilika kwa zahanati tatu wilayani Temeke kutasaidia kupunguza msongamano wa wagonjwa kwa hospitali ya wilaya ya Mbagala na Temeke, huku wilaya hiyo ikitarajiwa kukamilisha ujenzi wa hospitali nyingine ya wilaya ili kuboresha utoaji huduma za afya. Tuungane na Goodluck Msola kwa taarifa.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa vituo vitatu vya afya ngazi ya kata, ikiwa ni vituo vya kwanza kumilikiwa na halmashauri nchini katika ngazi hiyo, mkuu wa wilaya Temeke Sixtus Mapunda amesisitiza utoaji wa huduma bora kwa wananchi kuzingatiwa, huku akieleza kuwa dhamira yake ni kutaka kutambulika kwa mchango wa wananchi katika ujenzi wa vituo hivyo.
Uzinduzi wa hizi zahanati tatu ni azma ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kusogeza huduma kwa jamii. Ikumbukwe alishawahi kusema kila kata itakuwa na kituo cha afya, itakuwa na zahanati. Ameyafanya haya, tuna hospitali za kutosha, tuna vituo vya afya vya kutosha. Tulikuwa na hizi zahanati tatu, zote zinafanya kazi, ila zilikuwa kutokana na mazoea zilikuwa hazijazinduliwa rasmi. Basi leo ilibidi nije, lakini nimewapa changamoto tubadilike. Hivi tunavyovifanya kuzindua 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 kwa vitu ambavyo mchango wa mkuu wa wilaya anabaki kuwa kama kiongozi, lakini tungefanya vizuri zaidi wale waliochangia wananchi, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, diwani, tuwapeleke mbele ili waendelee kuwa na moyo ule wa kujitolea, kuliko jengo zuri kama hili wananchi wamejitolea, serikali kuu imeweka hela, manispaa imeweka hela, anakuja kuonekana mtu mmoja tu, mkuu wa wilaya, ambaye hata tofali moja ya kuweka. Hii inapunguza morali ya watu kujitolea.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa wilaya Temeke Jonas Lulandala pamoja na mganga mfawidhi kutoka moja ya kituo cha afya cha Kurasini wamesema kukamilika kwa vituo hivyo kuna kwenda kuongeza idadi ya vituo vya afya ngazi ya kata pamoja na hospitali na zahanati, ambapo kila kituo cha afya kitakuwa na uwezo wa kuhudumia wagonjwa zaidi ya 150.
Wananchi wanakwenda kupata huduma zifuatazo. Katika hizi zahanati kuna huduma ya wagonjwa wa nje, yani OPD, lakini pia kuna ile huduma ya kumhudumia, kutoa huduma ya afya ya uzazi pamoja na mtoto, tunasema RCH, lakini pia kutoka kuna huduma ya kina mama kujifungua kwa kawaida, sio kwa operation, ile kwa kawaida. Lakini tuna huduma nzuri za ziada, kwa mfano tunafanya huduma za upimaji kwa njia ya mionzi, yani ultrasound. Kwa hiyo hizi zahanati zote zina mashine za ultrasound. Kwa hiyo tunawapima kina mama matumbo yao, tunajua umri wa mimba, tunajua mtoto amekaaje tumboni, tunajua kiwango cha maji kikoje, tunajua uhai wa mtoto ukoje. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vya msingi vinatusaidia sana.
Naye naibu meya wa Temeke Arnold Peter pamoja na baadhi ya wananchi walioshiriki katika ufunguzi wa vituo hivyo wakizungumza, wameishukuru serikali kwa kuongeza huduma pamoja na kuboresha mazingira ya utoaji wa huduma za afya.
Tunamshukuru kwanza Mheshimiwa Rais kwa fedha nyingi ambazo alishusha katika halmashauri ambazo pia sisi tumefanikiwa kuzipata takribani milioni 100 ambazo zilitoka serikali kuu. Lakini tunaishukuru uongozi wa halmashauri ukiongozwa na mstahiki meya na mkurugenzi na watendaji wote katika ngazi ya halmashauri na kata ambao wamesimamia kituo hiki kuanzia mwanzo mpaka mwisho mpaka kinaweza kukamilika. Lakini na wananchi wote wa Kurasini pamoja na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi kwa kusimamia vyema ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo imepelekea kituo hiki kuweza kuzinduliwa leo.
Kwa ujumla, nawaomba wananchi wasitoke nje ya kata yetu kwenda kutafuta huduma, wakati tayari tuna kituo bora kabisa ambacho tumekipata kutoka serikalini, lakini pia kwa nguvu zao wenyewe. Kwa hiyo nawasihi wananchi wote waje kuhudumiwa mahali hapa ili kuongeza mapato katika kata, lakini pia kupata huduma zilizo bora ndani ya kata yao.
Nashukuru sana serikali kwa kitendo cha kuleta zahanati nzuri kama hii mtaani kwetu hapa. Hata nadhani unaona vile wagonjwa wamekaa, wamama. Hapa ni eneo ambalo kwa kweli raia wanakaa ni raia wa chini sana. Kwa wanapata huduma katika njia nyepesi sana, hawana foleni kubwa, wameletewa madaktari wa kutosha, vifaa vya kutosha. Tunaishukuru sana serikali yetu. Sisi kuanzia sisi wafanyabiashara hata watu wa kawaida wa mtaani, maisha yetu yamekuwa na nafuu kubwa sana.
Shukran sana Goodluck Msola na taarifa hiyo.
Zaidi ya hekari 20 za mashamba ya bangi zimeteketezwa na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama wilayani Tarime mkoani Mara, huku watu watano wakishikiliwa na polisi kwa mahojiano zaidi. Adam Kadutu anaripoti kutoka Mara.
Mashamba haya ya dawa haramu za kulevya aina ya bangi yamebainika hapa katika kijiji cha Matongo wilayani Tarime, na licha ya watu kadhaa kushikiliwa na polisi kwa ajili ya mahojiano, mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya inachukua hatua ya kuteketeza mashamba haya.
Wananchi kutafuta kilimo halali, waache matumizi na kilimo cha dawa za kulevya kwa ujumla.
Mwakilishi wa Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya nchini anaeleza namna misako na operesheni ya siku tatu mfululizo ilivyofanikisha kubaini mashamba haya.
Tuko na operations za kumaliza tatizo la bangi kwenye mkoa wetu huu wa Mara. Kama mnavyofahamu, mkoa wa Mara ni mkoa ambao umekithiri na kilimo cha mazao haramu ya bangi. Kwa hiyo tulikusanya taarifa kwa kushirikiana na wenzetu wa jeshi la polisi na tukafanikisha kufanya operation leo. Kama mkijaribu kuangalia mazingira yetu, hawa wahalifu wa kilimo hiki cha bangi wamekuwa wakijaribu kufanya hichi kilimo kwenye sehemu za kujificha.
Wakazi wa eneo hili na maeneo mengine kote nchini wanatahadharishwa kuacha kabisa kilimo cha bangi, kuuza ama kutumia dawa hizi za kulevya, kwani ni kinyume cha sheria.
Katika operation hii takriban hekari zaidi ya 20 zimeteketezwa na watuhumiwa kadhaa wanashikiliwa kwa ajili ya mahojiano. Hata hivyo, tuendelee kuwasihi wananchi kutafuta kilimo halali, waache matumizi na kilimo cha dawa za kulevya kwa ujumla.
Nayo serikali wilayani Tarime inawataka wananchi kutumia fursa ya uwepo wa ardhi yenye rutuba kujielekeza katika kilimo cha mazao halali kuliko kujiingiza kwenye uhalifu wa kilimo cha bangi.
Maeneo mengi wilaya ya Tarime wanajihusisha na kilimo cha bangi, lakini tumeendelea kudhibiti kwa kushirikiana na mamlaka ya kudhibiti na kupambana madawa ya kulevya kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama. Kilimo hiki hakikubaliki. Wilaya hii tunalima alizeti, tunalima kahawa, tunalima ndizi, tunalima mahindi. Niwatake wananchi waendelee kulima mazao hayo. Lakini imefanyika operation kwa siku 3 katika mazingira magumu kabisa ambapo bangi inalimwa. Na katika operation hiyo tumefanikiwa kuteketeza hekari zaidi ya 20 za bangi kwa muda wa siku 3, lakini pia na watuhumiwa 5.
Shukran sana Adam Kadutu na taarifa hiyo. Mkuu wa wilaya Misungwi mkoani Mwanza Johari Samizi amewaagiza wenyeviti wa vitongoji na vijiji katika wilaya hizo kuhakikisha wanaweka mpango mzuri wa usimamizi wa mchango kwa ajili ya CSR unaotolewa na wawekezaji katika sekta ya madini. Manuel Meshek ametuandalia taarifa.
Bi Johari amesema hayo mara baada ya ziara yake ya kikazi ya kutembelea na kukagua uwekezaji uliofanywa na wawekezaji mbalimbali katika sekta ya madini wilayani humo, ikiwa ni pamoja na kufuatilia swala hilo la michango inayotakiwa kutolewa na wawekezaji CSR kwa mujibu wa sheria kama inafanyika.
Unapokuwa na CSR kuna kitu kinabaki kwa jamii, na ndio maana serikali iliamua kuiweka kama sheria, tofauti na miaka ya nyuma ambapo ilikuwa ni vile ukipenda wewe kuitolea jamii kwa kile unachokipata. Sasa kwa sababu ni sheria, nitoe rai kwa viongozi wa ngazi za chini kabisa, kuanzia ngazi za vijiji ambako migodi hii inapatikana, wanapopokea wawekezaji hawa watoe vipaumbele vyao, lakini wao sio mwisho wa kusema baada ya vipaumbele vyao wanaendelea na utekelezaji. Inapaswa ifike ngazi ya halmashauri, timu ya wataalamu ya halmashauri wakishirikiana na mkurugenzi mtendaji waweze kuchambua vipaumbele vya vijiji husika wakioanisha na bajeti kuu ya halmashauri, ili kusiwe na kufanya tunasema double allocation, kwa sababu sio maeneo yote yananufaika na hizi CSR moja kwa moja. Kwa maana ukisema CSR, ule mpango wa mwekezaji unakuwa ni anapanga kulingana na kile ambacho anadhani atakizalisha kwa kipindi cha mwaka mzima.
Aidha, Bi Johari ameeleza mambo mbalimbali aliyoyafanya katika ziara yake, ikiwemo kufuatilia suala la usalama wa wafanyakazi mahala pa kazi katika maeneo hayo, ikiwa ni pamoja na suala la ulipaji wa kodi za serikali.
Tumejaribu kuhoji, kuwauliza ni namna gani wawekezaji hawa wanatoa CSR kwa jamii, kwa sababu mgodi una maisha. Baada ya mgodi kufungwa, kuna kitu ambacho jamii wanapaswa wabaki nacho, kwa maana na hasa kitu kinachokamatika, kitu cha maendeleo, na ndio lengo hasa la CSR. Kama ambavyo tumefanya ziara tokea asubuhi katika migodi yote tuliyopita, Ni mgodi huu peke yake mmoja ambao unasimamia na kutekeleza sheria inayowataka wafanye swala zima la CSR inavyopaswa.
Kwa upande wake, mmoja wa viongozi katika mgodi wa kampuni ya Busolwa, Mhandisi Robert Kazungu, amesema kuwa kampuni hiyo imekuwa ikishiriki vyema katika suala la mchango kwa jamii, ambapo mpaka sasa kampuni hiyo imeanzisha ujenzi wa shule ya msingi Buhunda, ikiwa ni pamoja na kuajiri Watanzania 153.
Tumeweza kutoa ajira kwa wafanyakazi. Tumeweza kutoa ajira kwa Watanzania takriban 153, ikiwemo watu wa ujuzi wa juu, kati na wasio na ujuzi, ambao wengi wao ni wakazi wa vijiji vinavyozunguka maeneo ya mgodi. Kampuni ya Busolwa Mine Limited Buhunda Project imekuwa ikishiriki vyema local content ikiwemo CSR, ambapo mpaka sasa mgodi umeweza kuanzisha ujenzi wa shule ya msingi Buhunda, kisima cha maji pamoja na kukaribisha wafanyabiashara wakubwa na wadogo kuhudumia mahitaji mbalimbali ya mgodi. Buhunda Project ni kampuni ya Kitanzania ambayo ni mfano wa mlipa kodi mzuri, ikiwemo uwasilishaji wa mafao ya wafanyakazi kwa wakati.
Ni katika ziara ya mkuu wa wilaya ya Misungwi Johari Samiz, ambapo hii leo ametembelea na kukagua maendeleo ya shughuli mbalimbali katika migodi iliyopo hapa wilayani Misungwi, ikiwa ni pamoja na kutoa maelekezo ya serikali katika baadhi ya migodi ambayo pengine kumekuwepo na changamoto za hapa na pale. Kutoka hapa katika mgodi wa Busolwa wilayani Misungwi mkoani Mwanza, Emmanuel Meshak, TVE.
Asante sana Emmanuel Meshak na taarifa hiyo. Maafisa waandikishaji kutoka halmashauri ya mkoa wa Ruvuma zinatarajiwa kuanza uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura Januari 12 hadi 18 kwa muda wa siku 7. Kila kituo wamesema maandalizi uboreshaji huo yamekamilika. Taarifa na Nancy Ibrahim.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti baada ya kumalizika kwa mafunzo ya waandishi wasaidizi na waendesha vifaa vya biometric, maafisa hao watoa wito kwa watendaji hao wa vituoni kutunza vifaa na kuwa na ushirikiano, huku pia wakikiri kupokea vifaa kutoka Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa ajili ya zoezi hilo.
Nisisitize kwamba ni muhimu kutekeleza majukumu yenu kwa umakini sana katika eneo hilo, ikiwemo utunzaji wa vifaa vya uandikishaji, hasa ukizingatia ya kwamba vifaa hivi vimenunuliwa kwa gharama kubwa na vinatarajiwa kutumika pia katika maeneo mengine ya uandikishaji nchini. Kutokuwa makini katika utunzaji wa vifaa hivi kutapelekea athari kubwa katika ukamilishaji wa zoezi hili muhimu. Vifaa hivi vimeshatumika katika mikoa mingi na ndio maana leo vimefika hapa Nyasa. Kwa hivyo tumekabidhiwa, basi tuvitumie kwa ufasaha ili Watanzania wengine maeneo mengine pia waweze kufaidika na vifaa hivyo.
Vile wakati wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, mawakala wa vyama vya siasa wataruhusiwa kuwepo katika vituo vya kuandikishia wapiga kura. Jambo hili ni muhimu kwani litasaidia kuleta uwazi katika zoezi zima, lakini pia mawakala hao watasaidia kutambua waombaji wa eneo husika, hivyo kupunguza kutokea kwa vurugu zisizokuwa za lazima. Mawakala hao hawaruhusiwi kuwaingilia watendaji wote wakati wote wa utekelezaji wa majukumu hayo vituoni.
Nao maafisa waandikishaji wasaidizi kutoka kata za Tanga, Lizaboni na Misufini wametoa wito kwa wananchi wenye sifa za kujitokeza kujiandikisha.
Ninachukua nafasi hii kuwahamasisha wananchi wote wa manispaa ya Songea na kata jirani ya Lizaboni ambayo ni kata ya Mji Mwema, kata ya Mwenge Mshindo, Ruhiko, mnakaribishwa wote katika kujitokeza katika daftari, kujiandikisha katika daftari la kudumu tarehe 12 mwezi wa kwanza 2025 mpaka tarehe 18 mwezi wa kwanza 2025. Nawaomba wananchi wote wenye miaka 18, mliofikisha umri wa miaka 18 na wale ambao mlishajiandikisha zamani lakini kadi yako imepotea au imeharibika au unataka kuhamisha taarifa zako, karibu ujiandikishe kwenye daftari la kudumu uweze kupata kitambulisho chako ambacho utatumia kupigia kura mwezi wa 10 mwaka 2025 kwa ajili ya kuchagua rais.
Ninatoa wito kwa wakazi wa Songea Manispaa waweze kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuandikisha kupiga kura. Na ukijiandikisha ndio utapata nafasi ya kuweza kupiga kura itakapofika mwezi Novemba 2025 ili uweze kuchagua viongozi, diwani, mbunge na baadaye rais. Na sifa kwa watu ambao wanatakiwa wajiandikishe ni wale ambao wametimiza umri wa miaka 18 na wale ambao watatimiza umri wa miaka 18 mwezi wa Oktoba.
Mikoa ya Ruvuma, Njombe, Rukwa na Songwe Itahusika kwa uboreshaji huo wa daftari la kudumu la wapiga kura unaoanza Jumapili ya Januari 12 hadi 18, 2025 kwa muda wa siku 7 kila kituo.
Asante sana Nancy Ibrahim kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, hii ni TV Habari, mimi ni Kamila Mbwana. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Tanzania sajili miradi mingi zaidi ya uwekezaji mwaka 2024.